Hello everyone, it's your girl Pipi Jojo. Niko hapa mbele yenu kuwaambia kitu kidogo.
Yes, bana, mimi naitwa Nicky Tozi, niwape shout out nyingi sana wote ambao tayari mmekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya PMTV2, mmetisha sana. Lakini pia kama bado haujasubscribe, subscribe sasa ili uwe kwanza kupata stori zote ambazo tutakuwa tusogezea karibu. Mimi ni jirani yako, nenda kanifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram kiandika Nicky Tozi, unanifollow pale, mambo yanakuwa mpango mzima. Bana, nadhani wengi mnaona kile ambacho Chief Godlove anakifanya kwa msanii wake ambaye anafahamika kwa jina la Pipi Jojo. Kikweli mara ya kwanza baadhi ya watu waliona kama utani, waliona kuwa kama Chief Godlove anataka tu kumtumia huyu mtoto ama anataka tu kutrendi kwa huyu mtoto, lakini kwa namna ambavyo Chief Godlove au kwa yale ambayo Chief Godlove anafanya, anawa prove wrong wale ambao walikuwa wanadhani kuwa yuko pale kwa ajili ya kutrendi na vitu kama hivyo. Nadhani nimeona siku za hivi karibuni mwanamuziki Pipi Jojo aliachia EP yake, EP ambayo kiukweli naweza nikasema ina ngoma kali sana, kwa sababu mimi nimeisikiliza personally na nimependa kwa kile ambacho kimeimbwa humo ndani. EP yake inaitwa I Want to Make My Mama Proud na ina nyimbo 5, lakini nyimbo ambayo kwa sasa wanaifanyia promotion, lakini pia wameshaitolea na video. Ni wimbo ambao unaitwa Chakacha. Na Chief Godlove mara kadhaa amekuwa akisema kuwa hii video imegharimu kama milioni 500. Okay, sawa. Hatuwezi kumpinga maana ndiye ambaye amesema, au sio? Mimi nataka kabla sijaongea zaidi, kama umepata nafasi ya kuitazama video hii, wewe uniambie hapo chini kwenye comment kwa namna ambavyo ulivyoitazama ile video ina gharimu kweli milioni 500. Okay, hiyo nakuachia wewe. Lakini ninachotaka ukisema ni kuwa Chief Godlove ameonyesha ni namna gani ameamua kuinvest ama kumsaidia mrembo huyu, msanii huyu Pipi Jojo ambaye kiukweli ana kipaji kikubwa sana. Lakini pia nimetazama video yake mpya, Chakacha ni bonge moja la video kiukweli. Ile video ni ubunifu mkubwa sana umetumika, lakini pia ni akili kubwa sana imetumika. Unaona kabisa kuna namna kwa kweli kuna pesa imetumika. Na kwa sasa hivi naomba nikwambie, Chief Godlove anamfanyia promotion. Yaani sasa hivi wako nchini Kenya wanafanya media tour kwa ajili ya msanii yake. So msanii wake kumradhi. So unaweza ukaona ni kiasi gani Chief Godlove ameamua kuinvest. Unajua ni wasanii wachache sana ambao wanaweza wakatoka hapa Tanzania na kwenda kufanya media tour nchi jirani. Unajua muziki ni biashara, na kwenye biashara lazima uifanyie matangazo biashara yako. Kwa hivyo Chief Godlove anaifanyia biashara matangazo biashara yake, na hii inamsaidia kumpush msanii wake Pipi Jojo. So mimi nimefanya research, nimefuatilia, nimeona kiukweli Chief Godlove anahitaji shout nyingi sana. The guy is working very hard and the guy is investing kwa mtu sahihi. Yani kwa sababu kwa namna ambavyo namuona Pipi Jojo, naona levels za kina Zuchu, you understand, za kina Nandy. Kwa hiyo the more ambavyo Chief Godlove ana invest kwa huyu mtoto, mimi nasema ni mtoto kwa sababu kiukweli bado ni mdogo sana, na mara kadhaa tumekuwa tukisikia stori zake kuhusiana na maisha yake yalivyo, na mpaka sasa amemweka Chief Godlove ama anamfanya Chief Godlove kama baba yake kwa namna ambavyo malezi ambayo amekuwa akiyapitia. Anasema aliishi bila baba and all that. Mimi sitaki kuongea hizo stories zote kuhusiana na maisha yake personal, lakini anafanya hii kwa ajili ya kumtia moyo Chief Godlove aendelee kuinvest kwa huyu mrembo. Japo nimeona story kadhaa kwenye mitandao ya kijamii, wengine wanasema baada ya kuitazama hii video ambayo naitazama hapa, wengi wakaanza kujiuliza, huyu Chief Godlove huyu kweli ni mtoto wake ama? Sasa nikasema jamani, kwani mtoto hawezi kucheza mbele ya baba yake hivyo? Eti jamani, nikuulize wewe ambaye unatazama, mtoto hawezi kucheza hivyo kwa baba yake? Na wengine wakawa wamefika mbali zaidi, wakawa wanasema sasa tunapoelekea Chief Godlove hatakuja kudeti na huyu mtoto. Yaani atakuja kudeti na huyu Pipi Jojo. Watu wanasema sasa kwenye mitandao, kila mtu anazungumza la kwake, sijui unaelewa vizuri. Wakawa wanafananisha Zuchu na Diamond, wanasema kitakachotokea kwa Pipi Jojo na Chief Godlove ni kile cha Zuchu na Diamond, kwamba ipo siku mambo yakiwa vizuri Chief Godlove anaweza akajiweka pale ili asimpoteze.
Waja na maneno. Mimi jamani sitaki kuongea sana, ila nadhani ni muda mzuri pia tumpe shout nyingi sana Chief Godlove kwa hiki ambacho anakifanya, na asikate tamaa, aendelee kumpushi huyu mtoto, huyu mrembo, huyu msanii, huyu mwanamuziki PIPI JOJO ili aweze kufika mbali zaidi. Mimi naitwa Nicky Tozi, hii ni PMTV2. Mpaka baadaye, bye bye.